Sana.
Karim Mandonga.
Karim Mandonga mtu Ya.
Kazi Karim Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi hapa.
Mandonga sio mtu wa maneno.
Ya.
Mandonga njoo.
Mwache aje kuweka maneno.
Weka maneno hapo Mandonga.
Weka maneno.
Mandonga mtu wa kazi.
Wasalimie kwanza watu kidogo.
Weka maneno.
Mandonga mtu kazi.
Bwana mimi nashukuru sana kwanza kufika Clouds hapa.
Wewe.
Yaani nashukuru sana.
Do for love.
Karibu.
Ya, nimewakuta watu wangu wa Clouds wote.
Tupo.
Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na muendelee
Amina.
Amina.
kuwepo.
Amina, amina.
Ya.
Amina.
Nimefurahi sana nimepokelewa na ngoma yangu Do for Love. Yaani wamekubali sana hiyo ngoma.
Wewe.
Ndio nakubali eh?
Kwa sababu Tupac Omar Shakur.
Ndio.
Bwana sio poa.
Umeona?
Yaani namuelewa sana.
Wewe.
Mtu mbaya huyo.
Ya, Mandonga mtu kazi, yaani mtu mbona mkubali sana duniani.
Tupac.
Yaani katika wapiganaji mabondia namkubali Mike Tyson.
Mike Tyson.
Mike Tyson ni mwanae Tupac Omar Shakur.
Okay.
Yaani hivyo.
Maniga.
Ya. Kwa hiyo nawaelewa sana hichi club yani.
Sasa.
Mandonga Mtukazi live kwenye LeoTena ya Clouds FM baada ya kumsubiri kwa takriban siku mbili tatu. Mandonga kama mkubwa sana sasa hivi.
Sana maarufu.
Ma endorsement ya kutosha, kila siku anaenda kusaini huku, anaenda kusaini huku. Tukasema wacha na sisi tuvumilie. Leo hii ndo siku yake ambayo yuko free, yupo live kwenye LeoTena ya Clouds FM. Na Mandonga, naomba nikwambie hapa unakwenda duniani.
Yeah.
Unajua duniani?
Ya.
Ulaya yote unaoijua wewe, Marekani yote unaoijua wewe, Afrika nzima wanakutazama Mandonga sasa hivi.
Mtukazi, malizia mtukazi
Sure, sure.
Mandonga Mtukazi kupitia YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA.
Usna. Yes.
Leo ndo umepata bahati ya kuwepo hapa. Do for Love ndo ngoma ambayo umechagua na ungependa tukukaribishe nayo, na nimekuona kweli ngoma unaikubali. Sio kwa vibe hilo ulokuwa nalo.
Yaani sio poa yani. Yaani hapo nakwambia sio poa yani. Nimesikia raha kiasi kikubwa sana.
I say.
Umeona?
Na mimi nimejua kama kweli nimeingia Clouds kipindi cha LeoTena.
Wewe
Mandonga mtukazi woyo.
siku ulikuwepo hapa kwenye kiti hicho hicho tulikuambia wewe ni chama letu, tunakubali.
Ndio.
Kabisa.
Na leo hii kwa mara nyingine tena tumekuita tena na tuko na wewe. Wewe ni chama letu na tunakukubali.
Sisi timu Mandonga tuko na wewe.
Kabisa kabisa.
Weka maneno.
Mwanzo mwenga.
Mwanzo mwenga.
Mwanzo.
Kwanza mnisamehe kwa subira mlioniwekea. Ya, najua
Usijali.
Limepita hilo.
nimewakosea ndugu zangu.
Wewe wa kwetu.
Usijali. Wewe wa kwetu.
Lakini wanasema siku zote hakuna binadamu aliyokamilika.
Ndio manake.
Ni kweli, ni kweli.
Ya, kwa hiyo mnisamehe kwa yote na leo niko kipindi cha LeoTena.
Lakini
Sasa.
Ya.
tumekuheshimu pia zaidi na tumekusamehe kwa sababu sehemu ulioitwa tunaijua. Sehemu ile akipigiwa simu Mwijaku na yeye huwa anakuwa na harakati zake,
Kabisa sijawahi.
Ya.
anakuwa hawezi kupoa.
Kweli.
Ile simu najua. Ukishaambiwa salamanda gorofa ya 7 lazima uchanganyikiwe. Mimi nimekuelewa, niliwaambia hapa mwacheni.
Ya Mungu.
Ana haki asipokee simu.
Ila Mandonga unajua kama umekuwa mtu maarufu sana Tanzania. Yaani kila sehemu sasa hivi wanakuzungumzia.
Ya, nashukuru sana kwa hilo kwanza. Kwa hilo nashukuru sana. Na Watanzania wote nazidi kuwapa pongezi sana kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe ni mtu mashuhuri.
Azidi kuwapa moyo wa kunipenda Karim Mandonga mtu kazi.
Kabisa.
Ya.
Yaani pamoja na yote lakini yani hivi mshaenda sehemu umeenda sehemu ukakuta Mandonga haongelewi.
Wewe weka maneno.
Amna.
Yaani lazima ufike sehemu ukute Mandonga anaongelewa.
Haiwezekani. Kila sehemu Mandonga.
Maana ile ya kwanza ile ilikuwa na furaha yake ile kufika Mbezi pale. Nataka nipande kosa zile za kuja huku. Nilikuta ambushi mbaya ya wananchi.
We.
Hii ya sasa hivi sasa imefunga rekodi.
Imekuwa balaa.
We.
Maana sio ile ya wananchi kwenye gari tu. Hii sasa kila mtaa anapokatiza, hamna mtoto, hamna bibi, hamna babu, hamna dada.
Wote
Wote
Yaani wote
Mandonga.
Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi.
Wewe.
Mandonga mkazi.
Ya. Yaani kokote pale kupita.
Hii Mandonga imepelekea sasa watu kuamini na kuona kwamba huenda katika mchezo wa ngumi huwa unafanya kusudi kupigwa ili uweze
Oya.
Awe maarufu.
kutrend. Imaki imebidi watu waende mbali sana, waseme haiwezekani mara zote mbili upigwe.
Kwa kung'utwe.
Huenda unafanya kusudi kupigwa ili utrend.
Unajua katika michezo ya ngumi hakuna mtu anaenda kukubali apigwe kama ngoma.
Ni kweli.
Ila katika mapambano unapopambana kumbuka watu wanazidiana sana ujanja ujanja, ni technique.
Ni kweli.
Ndio maana kila mwalimu, mwanafunzi ana mwalimu wake. Wanapoweka mitihani kuna shule fulani inaongoza kutoa wanafunzi fulani waliokuwa wamefaulu na kuna shule fulani ina feli kwa wanafunzi waliofeli. Kwa hiyo inawezekana labda mwalimu wangu mimi alikuwa amezidiwa tekniki kidogo, kwa sababu hata pambano la kwanza lile tulipoteza raundi ya kwanza. Lakini pambano hili la pili tujaribu kubadilisha mfumo kidogo wa mchezo wa ngumi.
Umejitahidi. Umejitahidi sana.
Kwa hiyo tumeangalia difference iliyokuwepo sasa, Tumepata kwenye makosa ya raundi ya 4. Sasa kuna kitu tutakizalisha tena kinginewe.
Okay.
Iko kitu kinachozalishwa iko kitaleta shida sana kwa Watanzania.
Asante.
Kikuvushe mpaka angalau raundi ya 7 hii.
Maana hiyo sio kuvushwa tena hiyo. Hiyo tunaenda kutengeneza sasa hivi sasa. Bondia anaotokea mbele anatakiwa apigwe kama ngoma.
Asante.
Yaani hivyo.
We.
Mandonga mtu kazi, Mandonga mtu kazi, tuko pamoja na wewe.
Ndio sio mtu wa maneno.
Kwa hiyo ngoja.
Inatakiwa apigwe kama
Kama ngoma.
Sio kwamba umefanya kusudi kupigwa ili utende, ni umepigwa kweli.
Yaani kupigwa, kupigwa nimepigwa, hakuna anataka kupigwa.
Anakwambia hamna anayetaka.
Yaani hii pambano
Okay.
Kashindwa.
nimepoteza kulingana na mtu yule kanizidi tekniki. Lakini nasema hivi, hakuna mwanadamu anayekubali kupigwa.
Kupigwa. Mimi nakuelewa Mandonga.
Si nani hapana kubali kuonewa katika maisha ya leo.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kila mmoja hawezi kukubali.
Ndio, ni kweli.
Ukimuonea huyu anakwambia, "Da, mimi kakaangu bora angekuwa Evander." Ukimuonea huyu anakwambia kakaangu angekuwa Tyson. Ukimuonea anakwambia bangu mamangu angekuwa mama Samia Suluhu. Ili mara ile heshima iwepo.
kabisa.
Kwa hiyo hakuna anayopenda dharau. Ila sasa bondia anayekuja mbele, awe wa Tanzania, awe wa Kongo, anapigwa ngumi kama ngoma.
Anayekuja sasa hivi sasa. Weka maneno. Weka maneno. Wewe!
Tuko na wewe. Na sisi Mandonga nikwambie, timu LeoTena tuko na wewe kwenye mvua mpaka dakika mwisho, mpaka tone la mwisho la damu kwako linadondoka chini.
Mpaka dakika ya mwisho. Wewe.
Yaani tuko na wewe. Tone la mwisho linadondoka chini ndio tunanyosha mkono tunasema sasa hapa uko peke yako.
Basi.
Asante sana, asante sana.
Wewe.
Yaani siku unaingia kwa yule mwana wa ndani ndio tutasema sisi tumemwaga.
Asante sana.
Lakini vipi kama uko hai?
Tuko pamoja na wewe, tuko
Sisi tuko na wewe.
Kabisa.
Asante sana.
pamoja na wewe.
Kwa hiyo maneno unayoweka sasa hivi kwa ajaye ni yapi?
Yaani maneno yanakuja sasa hivi, hiyo inaitwa Sea Never Dry and Man Don't Cry.
Atapigwa kama ngoma.
Kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili wanasema hivi, mwanaume alii na bahari haikauki.
Rudia, see never.
Sea never dry and man don't cry. Yaani mwanaume alii na bahari haikauki.
Na bahari haikauki.
Mandonga mtu kazi, tuko pamoja.
Hayo ndo maneno unayoweka sasa hivi kwa huyo anayefuata ambaye hatujui ni nani.
Huyo anayekuja mbele huyo tutampiga kama ngoma na watanzania.
Ajipange. Wewe!
Yaani Mandonga atajua.
Tuko nyuma yako.
Yeah.
Tuko nyuma yako.
Weka maneno, weka maneno,
Tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na wewe.
Weka maneno, yatupe maneno Mandonga, yatupe.
weka maneno. Mandonga Mtukazi live kwenye LeoTena Clouds FM na tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds
Yeah.
Waambie na sisi LeoTena ni timu Mandonga.
Media. Hiyo hilo analijua of course.
Anajua, unajua.
Yeah.
Kitambo sana ehe. DJ Scratch Designer ndo anafuata. Lakini Mandonga tuko na wewe leo mpaka tuseme kwa heri.
Tuko naye hapa mpaka saa 7.
Asante sana.
Wewe!
Sasa tunakula ngoma.
Abdul aka Dahu Gea Habib aka Mama Shida
Ah, Mandonga anakubali.
See never dry.
Jose Mara na Mwijaku aka DC wa Insta ndani ya Leo Tena.
Mungu Usta, Mungu amempa mdomo mbwa huyu. Mimi naongea. Mungu amempa mdomo. Umesikia mwisho? See never dry, man don't cry.
Sea never dry and man don't cry.
Cry.
Yeah. Yaani mwanaume alii na bahari haikauki. Yeah.
Utampiga kama ngoma.
Kama ngoma. Yeah.
Nipunguze.
Yeah, anakuja mbele atapigwa kama ngoma sasa.
Mimi hapa nimenyoosha mkono juu. Mimi najisifu nina maneno.
Mandonga, kuna mtu anaomba namba yako.
Wewe kiboko.
Ni mwandishi wa habari.
Mwandishi habari. Yeah.
Mpe namba meneja.
Wewe meneja yake?
Haki ya Mungu.
Ndio meneja yako.
Mandonga hataki kupokea simu sasa hivi.
Ah, mwanangu wewe uwezekani.
Haki ya Mungu.
Yeah.
Mandonga, awe basi ndugu yangu.
I say.
Wewe, awe kiboko, hakuna atakayekuweza. Ma endorsement kama yote mabasiani. Sasa hivi Mandonga anasaini mikataba tu. Sasa hivi nasikia unasaini mikataba tu.
Hatari.
Kuna hadi meneja amebadilisha.
Kwenda mbele kutwa kutwa. Hivi sio ule wa mwanzo ule?
Ah, yule meneja kivuli yule.
Sasa yule sio. Sasa hivi kaja meneja wa mikataba.
Meneja ana support mwanangu. Utakuwa una mtu ana support bwana.
Meneja ana support.
Amna, mimi nimekuelewa.
Sasa ukikosa support inakuwa sio.
Wewe sasa hivi umesogea mbele.
Utabadilisha sasa.
Mikataba mingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unataka meneja ambaye
Yaani
Yuko chapu.
achana hiyo tu. Unajua siku zote wanasema hivi, mtoto ili akuite baba, malezi yako yale ndio yanasababisha mtoto akuite baba. Sio kwa sababu mmemzaa wewe na mama tu ndio akaitwa baba au akamuita mama. Hivyo vitu mimi nakataa.
Lazima mimi
Mtoto anamng'ania huyu mamangu, unajua kuna jambo.
Of course.
anakula, anavaa.
Mama anakuwa yuko naye busy, anamfulia vinguo, anamkemea kwenda kucheza michezo wakati ovyo, anamkemea muda wa kula.
Ni kweli.
Wewe unaenda muda wa kula?
Wajibu, anawajibika.
Unaenda kucheza cheza huko sasa saa ngapi? Kulala, anamwekea vitu kama hivyo. Sasa ukiwa mzazi hana mambo kama hayo, huwezi kumuita.
Naona Yanga.